Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo. Unafahamu ubora wa wachezaji wake, namna tu ambavyo wamekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanavutia kwenda sehemu yoyote kuweza kutumikia timu ya aina yoyote. Sasa unafahamu msimu uliopita uliweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakiweza kumuuza mchezaji wao mahiri kabisa kuelekea kwenye timu ya Misri. Hapa nazungumzia kule kwa mafarao Bwana Luis Jose MIQUISSONE akiweza kujiunga na miamba hiyo ya kule nchini Misri. Unafahamu kwamba ilikuwa ni stori kubwa kabisa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki baada ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kumuuza mchezaji huyo kuelekea klabu kubwa barani Afrika, ikiwa ni mara ya kwanza kwa upande huu wa Afrika Mashariki. Sasa unaambiwa kwamba mambo yamekuwa sio mambo, mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wa Luis Jose MIQUISSONE. Kibarua chake kimekuwa na hatihati baada ya kuweza kuingia kwenye kikosi hicho, mambo yamekuwa sio mazuri kama alivyoondoka akiwa na ubora wake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa unaambiwa kwamba Luis Jose MIQUISSONE anarejea tena kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kumbuka Chama Clatous yeye aliweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba baada ya kuweza kutoka Berkane kule nchini Morocco, mambo kuweza kuwa sio mazuri. Sasa Luis Jose MIQUISSONE inadaiwa kwamba na yeye anarudi ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi, kwa sababu unaambiwa kwamba habari za ndani kutoka kwa mabingwa wa soka Afrika Al Ahly zinadai mabosi wa klabu hiyo wamekuwa hawaridhishwi na mwenendo wa kiwango cha winga wa kushoto Luis MIQUISSONE, raia wa Mozambiki, licha ya kocha wa timu hiyo Pitso Mosimane kumwamini na kumpa nafasi kwenye kikosi, lakini bado mabosi hao wanadai hawajaona kitu cha tofauti anachofanya kwenye timu hiyo chini ya kocha huyo. Unaambiwa kwamba nafasi ya klabuni hapo imekuwa kwake ni hafifu. Unaambiwa kwamba mwanzoni mwa usajili wa winga huyo akitokea Simba ya Tanzania, mabosi wa Al Ahly hawakufikiria kwamba transfer hiyo, ila kutokana na ushawishi wa meneja wa timu hiyo Mosimane, basi walikuwa hawana namna tena, wakiamini kocha kama kamtaka, basi wamekuwa karibu na huyo mchezaji tangu atue klabuni hapo ili wajiridhishe na maneno. Kwa hiyo inachoonekana hapa ni kwamba kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane ndio aliwashawishi Al Ahly kuweza kumchukua Luis Jose MIQUISSONE, sio kwamba Al Ahly walimtaka Luis Jose MIQUISSONE. Kwa hiyo unaambia kwamba mabosi yao na marejendi wa timu hiyo unaambia kwamba wamempa nini huyu kocha wa Al Ahly nafasi mbili, kwamba amtoe Luis MIQUISSONE kwa mkopo, au kama amtoi kwa mkopo basi asimpe nafasi, kwani eneo analocheza MIQUISSONE wapo wachezaji wazawa wengi tu wanaweza kucheza kwenye mafanikio makubwa kabisa ambayo anacheza Luis Jose MIQUISSONE. Kwa hiyo MIQUISSONE aliposikia taarifa hiyo, yeye akasema kwamba kama anatolewa kwa mkopo basi wanifanyie transfer niweze kurudi ndani ya kikosi.
Cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, kwa sababu ndio sehemu salama kwa yeye kuweza kurejesha kile kiwango chake alichoondoka nacho na kuelekea kule Al Ahly. Unaona bana. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Luis Jose MIQUISSONE ameweza kuomba kuweza kurudi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo huenda bilionea wa Simba na rais wa heshima wa klabu ya Simba Bwana Mo Dewji huenda akaweza kufanya jambo, ukaweza kushuhudia kwenye mwanzoni ama mwishoni mwa msimu huu, ukaweza kushuhudia MIQUISSONE akaweza kurejea tena kwa mara nyingine, kwa sababu kule hata namba imekuwa ni ngumu. Weka maoni yako kwenye upande wa comment, unadhani ni kipi ambacho kinawafanya wachezaji wa Simba ambao wanauzwa kuelekea timu zingine mambo kuwa magumu kule na kuweza kutamani kurudi kwenye Simba yao? Je, nini sababu kubwa ambayo inawafanya waweze kushindwa kukaa kwenye timu zingine?